Tutabakia kusononeka, tutabakia na kilio, tutakuwa yale ambayo kwamba tuliyokuwa tunayapata katika mwezi huu wa Ramadhani yameondoka, isipokuwa itarudi Ramadhani hii ya leo ni ya mwaka juzi na ya miaka mingine, ila kututolea ushahidi siku ya Kiyama yale ambayo tuliyofanya. Ramadhani hautaiona tena sawa na mwaka huu. Ukiona utaona Ramadhani ya mwaka ujao. Ramadhani itajirudia, itajirudia, lakini mimi na wewe hatujui kama tutajirudia katika Ramadhani ijayo. Ndugu Waislamu, tuichukulie ibada hii ya mwezi wa Ramadhani with great seriousness, umuhimu mkubwa, kwa sababu hatujui kama tutaweza kuidiriki Ramadhani ya mwakani. Siku chache zimebakia, na haya masiku ambayo kwamba yamebakia ni masiku ambayo yanatuelekeza katika Eidul Fitr Mubarak. Na katika kumi hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuwakumbusha umma huu juu ya amri nzima ya Zakatul Fitri au Zakatul Fitri kwa jina lingine, ambayo aliifaradhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo kwamba anayemwamrisheni, aliyotuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyatii, na yale ambayo kwamba aliyotukataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe mbali nayo na tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam alifaridhisha katika kumi hili la mwisho la Ramadhani ni kutoa Zakatul Fitr. Ndugu Waislamu, Zakatul Fitr wajibun, kutoa Zakatul Fitri ni wajib ala kulli muslim, ni wajib juu ya kila Muislamu ambayo alivyofaradhisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kabla hatujasherehesha hadithi hiyo, tutaweza kupitia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo kwamba qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Ibn Jarir at-Tabari na waliobakia katika mufasirini wanasema kwamba qad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye kwamba aliyejitakasa. Almaana huna almurad tazaka zakatul fitri. Kufahamu waliowema wanatueleza kwamba hiyo aya makani shahid ni kwamba amefaulu yule ambaye kwamba aliyotoa zakatul fitri. Kwa hivyo almurad pale ni kwamba ni zakatul fitri. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, akataja jina la Mola wake, akakumbuka neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaswali, bimaana akatoa takbira na akaswali salatul Eid. Hiyo huo ndio ufahamu wa salafu saleh katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Ndugu Waislamu, ni muhimu kukumbushana zakatul fitri ni nini na nini kinachotolewa na wakati gani na ni yapi ambayo kwamba ninaweza kufanya zakatul fitri yangu na yapi isikubaliki. Ndugu Waislamu, hatuwezi kusema kwa kinywa chetu, bali kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alifaridisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr swa'an min at-tamr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaridisha zakatul fitr swa'an min at-tamr, pishi la tende au swa'a min ash-sha'ir, au pishi la sha'ir au ngano au Katika ule mji kwa wakati watu gani? Ala al-abdi, juu ya wale ambao kwamba ni abdi, wal hurri, yule ambao kwamba ni watumwa, wadhakar, na mwanaume, wal untha, na wanawake, wasaghir wal kabir, mkubwa kwa mdogo. Hii faradhi inawaangukia wa kama sisi wafungaji ama sisi ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika hadithi hii tunavyoisoma ama tunavyoisikiza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaridisha kwamba vile ambavyo kwamba vya kutolewa ni vile vyakula ambavyo vinaliwa katika ule mji. Kwetu hapa chakula kama tende si chakula kilicho na uzoefu. Chakula kama ngano si chakula ambacho kwamba kilicho na uzoefu katika nchi hii ama katika watu wengi. Lakini mara nyingi utapata chakula ambacho kwamba kina uzoefu kwa watu wengi ambao kwamba wanakichangia, utapata katika labda ni ugali au mchele au tuseme wali. Hivyo ndio chakula ambacho kwamba kimezoeleka katika mji huu, watu wengi ni staple food ambapo kwamba wote ama wengi wa watu wanaipata. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaridhisha kwa kutaja majina, na wale maswahaba ridwan Allah taala alaihim ajma'in wakawa wanatoa hizo vyakula kwa sababu ndio zilikuwa available at that time. Min almuslimin, na zaka yenyewe inatolewa kwa Waislamu peke yake. Zaka inatolewa kwa Waislamu peke yao. Wa amara biha an tuadda kabla khuruji nasi ila sala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba zakatul fitr ama sadaqatul fitri itolewe kabla Waislamu hawajaenda katika musalla au hawajaelekea pale ambapo kwamba taswaliwa ima msikitini ama uwanjani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwalimu wetu ambaye anatuelekeza step gani ambayo kwamba tunaiendea katika ibada hii tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqad faradha Rasul sallallahu alaihi wasallam zakat fitr alaina liajli idkhali surur. Hikma ambayo kwamba iko nyuma katika kutoa zakatul fitri ni kwamba ni kuingiza furaha ndani ya nyoyo za wasiojiweza. Watu wote hatuko sawa. Kuna wale ambao kwamba uwezo wao unazidi wengine, kuna wale ambao kwamba uwezo wao ni mdogo mno. Basi sababu ya zakatul fitri ni kwamba itolewe ile siku ya Eid, basi isipatikane kwamba kuna mmoja wetu ambaye anasononeka, kwani atakula nini leo, at least apate stara ya siku ya Eidul Fitr Mubarak. Kwa hivyo hikma ni kwamba ile kuzimisha ama kuzima ile hasira ama ile njaa ama kutokuwa na chochote, at least watu wote wa celebrate ile siku ya Eidul Fitr Mubarak. Vile vile pia ni tadhhir, ni kutwahirisha, ni kusafisha saumu ya mfungaji. Miongoni mwa hikma kwamba saumu inasafisha yale mapungufu ambayo kwamba yametokea wakati ukifunga. Ndugu Waislamu, alkamalu lillah, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapofunga kuanzia alfajiri mpaka kufika jua litue, hujui umepitia changamoto ngapi ama umepitia ndani ya mapungufu mangapi. Hakuna ambao kwamba yuko 100% sure kwamba leo nimefunga bila dosari ya kupunguza thawabu zangu za funga. Kwa hivyo, kwa sababu ya hekima hiyo ni kwamba zakatul fitr imekuja kwa ajili ya kutwahirisha saumu yetu. Ilivyo zakatul mal inatwahirisha mali yako, lakini zakatul fitri nayo inasafisha kutokamana na mambo ya dagha wa rafthu, mambo machafu na mambo ambayo ya upuzi ambayo tulikuwa tunayazungumza ama kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hiyo ndio sabuni ambayo kwamba inaosha saumu ya mmoja wetu kama katika hikma ambayo kwamba ipo ndani yake. Wa miqdar zakat fitr sa'a min at-ta'am ay ma yusawi arba'at al-amdad. Naambia kwamba kiwango ambapo kwamba tunafaa kutoa katika zakat.
Yule ambao kwamba anayefaa kutoa ni yule ambao kwamba familia yake iko chini yake katika matumizi. Wewe kama guardian, wewe kama mzazi, majukumu ya kutoa zakatul fitri basi ni yako, ikiwa utakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Zakatul fitri inatolewa kwa yule ambao kwamba anayemiliki matumizi ya nyumba, baba amtolee watoto wake na mke wake, au mama amtolee mume wake na watoto wake na jamaa zake, na wale hata maanti ambao kwamba wako katika nyumba zetu wanasaidia kazi. Ikiwa ni Waislamu atatolewa zakatul fitri, na ikiwa si Waislamu hawataingia katika fungu hilo. Kwa hivyo wale ambao kwamba anafaa kutoa, mathalan unaweza kuwa na zakatul fitri na watoto tano, lakini uwezo wako wa kutoa labda ni watoto wawili, we mwenyewe na watoto wawili ndio uwezo wako ambao kwamba unawezewa, basi usiwe na shaka, we toa kiwango ambao kwamba unachezewa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mtu atoe kadri ya uwezo wake, kadri ya wale ambao kwamba anawezewa, basi atatoa. Basi pale ambapo kwamba itakuwa hajakuwa na uwezo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi hakalifishi mja kwa yale ambayo kwamba hawezi, anafanya kadri ya uwezo wake. Wattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadri ya uwezo wenu. Kwa hivyo ndugu Islam, zakatul fitri inatolewa na unaweza kutoa zakatul fitri kwa watoto wako wote, na kuna watoto ambao kwamba ni watoto wako lakini watu wazima, basi wao pia wana uwezo kujitolea wao wenyewe. La maana haikatazwi kufanya nini? Kujitolea wenyewe. Au na zakatul fitri inafaa utoe wewe mwenyewe, usipeleke katika shirika fulani kwamba shirika fulani ndio ambao kwamba linapokea zakatul fitri. La, zakatul fitri au la utoe mwenyewe, au ununue chakula ulete, au ununue gharama ambayo kwamba ni sawa na ile chakula tutakavyoeleza katika hotuba yetu ya leo. Kwa hivyo zakatul fitr ni wajibun ala kulli muslim, ni wajibu kila Muislamu kuweka katika bajeti yake wakati huu ambao kwamba tunaukaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuumaliza. Tuangalie nini ilikuwa inatolewa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema rawa al-Bukhari an Abi Sa'id radhiyallahu anhu. Abi Sa'id radhiyallahu anhu anasema kwamba kunna nukhriju fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunatoa katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swa'an min at-ta'am, pishi ya chakula, bimaana kilo 2.5 au kilo 3 za chakula ambapo kwamba kinafika katika mizani. Wakala Abu Sa'id wa kana ta'amuna sha'ir wa zabib wal iqt wal tamr, anasema chakula chetu kilikuwa ni zabibu, ilikuwa ni tende, ilikuwa ni ngano. Kama tulivyoeleza kwamba chakula ambacho kwamba kinachotolewa kinatolewa katika kile ambacho kwamba kinacholiwa katika ule mji, na wanaopewa wakina nani ambao kwamba unafaa watolee katika wapeane wachukue hicho chakula. Kuna khilafu katika maulama wetu, wanasema kwamba katika madhhabi Imam Shafi wanasema kwamba chakula kinachotolewa cha zakatul fitri kipeane katika wale ambao kwamba wako karibu, wale ambao wako surrounding, basi ndio wanafaa wapewe first priority to be given zakatul fitri, wapatie mwanzo kabla hujaenda katika mji wa pili, basi wahakikishe kwamba katika mji huu hamna ambao kwamba ana kilio cha kulia kwamba ni nini ambao kwamba atakula siku ya Eid al-Fitr al-Mubarak. Mtu ana hela zake na labda uwezo wa kununua hana nafasi na kadhalika, basi je, inajuzu kutoa hela ambayo kwamba sawa na kima au ni lazima anunue chakula tu? Vile vile katika kauli hizi kuna kauli ambayo kwamba ziko tofauti.
Kuna kauli mbili, Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jawzi na Imam Ibn Taymiyyah, wao katika scholars wakubwa ambao kwamba tunategemea katika fatawa zao, wao wanasema kwamba chakula ambao kwamba inafaa itolewe chakula chenyewe, chakula chenyewe. Kama ni unga ngano, nunua mwenyewe na mwenyewe upeleke pale ambapo kwamba inastahiki. Kama hauna hujui ni nani ambapo kwamba utakompea, basi leta mathalan, leta hapa msikitini, basi tuna listi ya watu ambao kwamba tunawatambua kwamba uwezo wao ni mdogo, na ikifika siku ya Idi basi huwa tunawanyoshea mkono. Kwa hivyo yajuzu. Wanasema kwamba katika kauli yao wanasema the vast majority of scholars from the time of the Prophet, the time of companion, jamhuri ya maulama katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maswahaba and successors agree that we are not restricted to the specific food items and mentioned in the hadith. Hapo wanachambua kwamba si lazima kwamba kutegemea chakula ambacho kwamba kilichotajwa ndani ya hadithi kama shairi, ngano, wanaweza kula chakula ambacho kwamba kiko available kama tulivyosema mwanzo. Na vile vile pia na kuna baadhi ya scholars, the scholars disagree to the whether money can be paid in lieu of the food. The majority of scholars hold the view that Zakatul Fitr cannot be paid in cash. Maulama wengine wanasema Zakatul Fitri haifai kupeana katika pesa, lakini tutaona katika kauli ya wengine na au ni madhhabu Imam Shafi, Imam Malik, Hanafi wote, Imam Abu Hanifa. Ama katika madhhab ya Imam Abu Hanifa, moja katika maskola wa Ahli Sunna wal Jamaa, anasema kwamba the Hanafi school of thought, the Hanafi school of thought follows Abu Hanifa opinion that it is permissible to pay Zakat Fitr in cash. Wanasema kwamba inafaa kupeana Zakat Fitr in form of cash. Akisema this was the opinion of the numbers of the successors. Wanasema kwamba hii ilikuwa ni successor wala ambao kwamba walikuwa ni tabi'i, matabi'in, ilikuwa kwamba walifika wakawa wanatoa katika kauli hii. Miongoni mwao ni al-Imam Abdulaziz na Al-Hasan al-Basri, basi walikuwa wanatoa hivyo, imetolewa na anasema kwamba Isaka Subki anasema kwamba ilikuwa hivyo. Vile vile pia anasema kwamba said I found them paying the charity of silver and coins to the value of the food. Anasema kwamba nilipata wakipeana kimo ambapo kwamba ni sawa cha chakula. Kwa hivyo kila ambapo kwamba nilitaka tu kuclarify ni kwamba tumeweka pale sanduku ambayo tumeweka kima chake cha shilingi 600. Muislamu anaweza kutoa Zakatul Fitr yake shilingi 600, akaleta hapa akatuma kwa namba ambayo kwamba iko pale, na hiyo chakula hiyo pesa si kwamba tutawagawa watu. Pesa hatugawi mtu yeyote hata mmoja. Chakula kitanunuliwa kama mwaka jana, alafu kitapakiwa, alafu wala kwamba ni muhtajini, wala kwamba wanahitaji watakuja kukipokea, wala hatutampokeza mtu chochote kama pesa. Kwa hivyo kima chako ambao kwamba umekituma basi, na ukileta chakula chenyewe ni bora. Ukileta chakula hatukatazi wala hatuna interest, wala Waislamu ama kamati haina interest na pesa za mtu kwamba wachukue pesa waweke katika mradi fulani. La, ni kupatiana wepesi, na adini Islam mabuniyo ala taisiri, dini ya Uislamu imejengwa juu ya uwepesi. Kwa hivyo maadamu wewe utatuma pesa yako ama ukaleta chakula chenyewe, well and good, mambo yako yatakuwa yameenda sawa. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotolewa Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtapata wema mpaka mkitoe kila ambacho kwamba mnachokipenda. Hamtapata wema. Hii Zakatul Fitri Uitoe kile chakula ambacho kwamba unachokula. Kama unakula basmati, leta basmati. Kama unakula bishori, leta bishori. Usilete ule mchele ambao kwamba ni grade yake ni ya chini. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hapendi isipokuwa vizuri. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumcha Allah. Hii ni sadaka ambayo kwamba tunaitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Wakati gani wa kutoa? Wakati wa kutoa ni siku 2 kabla ya Eid au siku 3 kabla ya Eid unaanza kutoa. Na yule ambaye kwamba atakayetoa, na wakati uliokuwa na afdal katika kutoa zakatul fitri ni pale jua limetua, kesho yake ni Eid, basi ni bora. Ama kama mtu ameshindwa, anaweza kupeana zakatul fitri yake kabla ya kujaswaliwa. Waman addaha baada sala, yule ambaye kwamba atakayetoa zakatul fitri baada ya swala haitaitwa zakatul fitri, bali itakuwa sadaka min sadakat, itakuwa ni sadaka katika sadaka za kawaida. Kwa hivyo iliyo bora ni kutanguliza, ni kupeana mapema, kwa sababu wakati mwingine tunaona Waislamu wanababaika. Kwa hivyo karibu ina swali inasimama, mtu anaangalia mpe nani zakatul fitri, lakini ukipeana mapema itakuwa ni aula zaidi kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, vile vile pia siku zimeisha za tutakuwa na swala ya Eid biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kuswali ndani ya huu msikiti kwa sababu hatujapata na kiwanja muayyan ambayo tutaenda kuswali ndani mpaka sasa. Basi hamna matayarisho yote ambayo kwamba yamepita baina ya hizi msikiti ambayo kwamba ni jirani. Insha Allah, kwa maelezo ya kamati kwamba tutaswali hapa hapa na biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutaswali kuanzia saa 2:30 insha Allah. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tufanye hima, na hizi ni final touches ambazo kwamba lazima tukumbatie, tusipoteze, tusilegeze. Na masiku haya ni masiku matukufu, ashrul awakhir min Ramadhan, 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhani ndio masiku matukufu mno. Alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, iltamisuha fi ashril awakhir min Ramadhan, basi itafuteni usiku wa cheo katika 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ndivyo Waislamu tunaelekea kumaliza Ramadhani, na Ramadhani itamalizika na wewe ujue kwamba kitu gani, amali gani ambayo kwamba umetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili utakaporudi kwamba ni nini ambayo kwamba utajifahari nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu wakiniuliza juu yangu waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, wanaitikia mwito, naitikia dua za wale ambao kwamba wananiomba. Ama mwisho ni kwamba katika ni sunna kuleta takbir ule jioni ya kuingia mwezi wa Shawwal, basi unaleta takbir ukiwa nyumbani, unaleta takbir ukiwa unakuja msikitini, na utaleta takbir the whole day, kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, neno ambalo kwamba tunaachana nalo ni kwamba tunahimizana tudumishe ucha Mungu. Si Ramadhani ndiyo mwisho wa ibada. Tusifanye misikiti ikawa ni mahame, tusifanye misikiti kwamba sasa itabakia ni imamu na mwadhini wake ni watu wawili. La, tujaze misikitini. Hili ni zoezi ambalo kwamba limetutrain. Hii ni train ambayo kwamba tumeenda nayo ambayo inafaa izunguke maisha yetu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamuna ummati ma fi Ramadhan, lau kama umma wangu wangejua fadhila na ubora ambao kwamba uko ndani ya Ramadhani, tungetamani Ramadhani iwe ni umri wetu wote. Barakallahu li wa lakum fil Quran al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin wa atubu ilayh